Mimi nina akili zangu timamu tu, sio mjinga wala sio chizi. Alafu pia mimi ni mtu msiri ambaye kwanza sipendi ugomvi. Kidege ni mimi, ila sio jina langu halisi. Mimi cha kwanza najivunia kuwa na mama yangu mpaka sasa hivi bado yuko hai. Yaani maana huyo ni shabiki yangu namba moja. Kwa hiyo alikuwa ananiita Kidege, wananitania Kidege. Sasa mimi sipendi, nilikuwa hadi nalia tangu udogoni. Kwanza aliniambiaga kwamba kila mtu anaweza kamiliki treni yake. Umeona, afu akaniambia kwamba eti mimi mjomba, mimi naendesha treni. Yaani mimi usikia, mimi nishanyonywaga matairi ya mbele
ya treni. Bana, mambo vipi? Mara nyingine tena leo kwenye University Podcast kama kawaida, kama dawa. I hope uko poa na uko vizuri kabisa. Na mwaka 2025 I hope bado una enjoy na hii Januari ambayo ni ngumu kinoma noma, lakini tunaenda kuimalizia sasa hivi Januari, sasa hivi tunaimalizia. So mwezi wa pili sasa hivi unakuja, wale wanangu wa mapenzi, mwezi wa mapenzi unakuja. Kama bado hujaandaliwa na mpenzi wako kitu chochote kuhusiana na zawadi, jua kabisa ni wale wale ambao tuko single kama sisi. Sasa leo kuna University Podcast, niko na mwanangu kabisa Kidege. Tutapiga naye story, tutajua maisha yake hapo vipi, ilikuwaje mpaka ikawa Kidege. Maana sidhani kama ndo jina la wazazi hilo, ila vijana siku hizi wana mambo mengi sana. So unapotoka na Kidege, kama wewe ni mpenzi wake, labda hajakupa mimba, mwambie akwambie jina lake halisia. Kwa sababu ukienda polisi utasema Kidege, atakukataa. Bana Kidege, mambo vipi?
Fresh kama kawaida mwana.
Unyamwezi?
Unyamwezi sana.
Mia mia.
Mia mia kabisa.
Karibu sana kwenye show ndugu yangu.
Ah, shukrani sana, nimekaribia.
Vitu mishe kwanza zinasemaje?
Ah, mishe good, tunamshukuru sana God.
Yeah, Mungu ana bless.
Ana bless sana.
Ah, noma sana. Sasa kwa nataka kujua kitu gani ambacho hatukifahamu kutoka kwa Kidege. Yaani ambacho watu wengi kwa sasa wanakuona tu lakini hawajui kwamba wewe upo hivi na hivi. Yaani kitu gani ambacho hatukifahamu kutoka kwa Kidege?
Kitu chenye nakifahamu kwamba wanajua tu mimi ni mcheshi, afu wengi wanajua sana, wananiambia kwamba hivi una akili kweli. Kitu wasichokijua kwanza cha kwanza mimi ni genius.
Noma.
Noma sana. Mimi nina akili zangu timamu tu, sio mjinga wala sio chizi. Alafu pia mimi ni mtu msiri ambaye kwanza sipendi ugomvi. Alafu kitu cha nakijui mimi ni mtu ambaye huwaga sipendi kufuatilia mambo ya watu. Waga yani, afu sipendi kugombana na mtu wangu wa karibu. Yeah. Hivyo sipendi kukera sana mtu. Yeah.
Mwaka 2025 umeingiaje kwako?
Ni mwaka wa mablessing mengi sana. Mwaka wa 2025 umeingia fresh kabisa kwangu. Kwangu mimi ni mwaka ambao uko poa kabisa. Yaani umeingia good good.
Yaani umeingia kinyamwezi kabisa.
Ah, kinyamwezi sana.
Ah, noma sana. Hivi nataka kujua sasa hivi yani hadi kufika hapo ni kitu gani ambacho unajivunia kutoka yani sasa hivi hapa duniani? Yaani kitu gani unajivunia katika maisha yako kwa sasa?
Vitu ambavyo najivunia kwamba mimi cha kwanza najivunia kuwa na mama yangu mpaka sasa hivi bado yuko hai. Yaani maana huyo ni shabiki yangu namba moja. Noma sana. Alafu kitu kinachojivunia ni sasa hivi mafanikio nilionayo sasa hivi naweza nikasema sio makubwa sana. Ila namshukuru Mungu najivunia sasa hivi kwa sababu kuna watu nakutana nao ambao mwanzoni nilikuwa na wish, nilikuwa naona nyumbani. Tunaona mastaa wote sasa hivi tunakaa nao tunapiga story. Kubwa sana kwangu yani, kwa sababu yani unajua tulikuwa tunashia kuona kwenye TV.
Yes.
Kwenye TV tulikuwa hatuna hata simu, ni kwenye TV tu. Kwa ni vitu vingi sana kusema nianze kuvitaja hapa sasa kama tunavimaliza kwa kweli utanichoka.
No,
ila ni vingi kichizi yani. Najivunia sana. Yaani vingi sana na mafanikio nilionao sasa hivi. Najivunia pia kuendesha maisha yangu mimi mwenyewe binafsi.
Kwa sasa hivi yani kwamba utegemei wazazi kabisa.
Sasa hivi sitegemei mzazi.
Sasa hivi unakuona.
Sasa hivi mimi mwenyewe.
Sawa, hivi Kidege ni nani? Na jina halisia la Kidege ni nani na ni mtu wa kutokea wapi?
Kidege ni mimi ila sio jina langu halisi.
Nataka tujue jina la Kidege.
Mimi nimetokea Mpanda Katavi huko, Ziwa Tanganyika huko. Mimi jina langu halisi naitwa Peter.
Peter.
Ila Kidege ni si kule kwetu kulikopogo kuna mtu anaitwa Kidege ni mfupi.
Ni shehe.
Yeah.
Yaani mfupi kinoma. Alikopogo anauza dagaa. Kwa hiyo sasa wakina mama mdogo, familia nzima alikopogo kwa sababu mimi mfupi sana. Kwa hiyo alikopogo ananitania KIDEGE KIDEGE, japokuwa sasa hivi nimerefuka.
Sasa hivi umekuwa mrefu.
Nilikuwa mfupi kinoma.
Noma sana.
Kwa hiyo alikuwa ananiita KIDEGE, wananitania KIDEGE. Sasa mimi sipendi, nilikuwa hadi nalia tangu udogoni. Mtaa mzima walikuwa wanalijua jina langu, lakini walikuwa wananiita KIDEGE. Ya, mimi jina la nyumbani kabisa naitwa Lee.
Lee.
Jina la ubatizo naitwa Peter.
Ah, noma sana.
Kwa hiyo KIDEGE lilikuwa ni jina ambalo nataniwa mimi sipendi. Kwa wakati naingia kwenye comedy rasmi, nilikuwa nafikiria ni jina gani nijiite. Nilikuwa nafikiria jina la peke yangu peke yangu. Tusiwe wengi. Kwa nikasema sasa hivi nimekuwa yeyote anayeniita KIDEGE sichuki. Kwa acha nijiite hilo hilo KIDEGE ndio niondoke nalo. Kwa hiyo hata watu wa nyumbani ambao nimekuwa nao wanajua nikijiita KIDEGE namaanisha nini. Ni jina ambalo alikuwa ananitania tangu udogoni.
Ah, noma sana. Sasa pia nataka kujua ni uongo gani ambao ushakuambiwa na wazazi wako, yani hadi leo ukikumbuka unasema da, wazazi walikuwa wamenipiga uongo mkubwa sana, yani ingekuwa mimi ningekuwa najielewa nisingekubali uongo ambao ningekupiga wakati huo.
Sisi ni wale ambao tumelelewa na mzazi mmoja. Mimi nimelelewa na bi mkubwa. Bi mkubwa wangu sio muongo, lakini mjomba. Noma, mjomba unajua si kipindi tupo wadogo, yeye mkubwa. Aliniambiaga kwamba kwanza aliniambiaga kwamba kila mtu anaweza kamiliki treni yake. Umeona, afu akaniambia kwamba eti mi mjomba mi naendesha treni. Yaani mimi usikia mimi nishanyanyuaga matairi ya mbele
ya treni.
Kwa yaani kwa mpaka mimi kuna yaani nilikuwa nikikua. Naanza yani nawaza kwamba mimi naweza nikanunua treni yangu.
Ah, noma sana.
Sasa ndo nafika na kwa nikasema hivi ile matairi ya mbele alinyanyua wapi?
Mzee alikupiga kamba moja hatari sana. Eti mtu na
Matairi ya mbele.
Matairi ya mbele ya treni unanyanyuaje? Hivyo wewe anko wake KIDEGE, mbona mambo mengi sana. Hebu tuambie naye katika comment section hapo kwamba ni kitu gani ambacho Sheikh udanganywa na wazazi wako hadi leo ukikumbuka, waga unacheka sana. KIDEGE amedanganywa matene, treni za treni zinanyanyuka, yani mjomba wake alinyanyua treni za treni za mbele zile vuvu kama pikipiki inavyonyanyuliwa. Tuambie wewe ulidanganywa uongo gani hapo katika comment section, na tutapita nao comment yako na tutajua uongo gani ambao pia ulidanganywa. Sawa. Hivi sasa hivi kwanza vipi chuo sasa hivi ama uliacha ama vipi unaendelea kusoma na nini?
Chuo naendelea kusoma. Chuo nasoma namaliza.
Ni mwaka wangapi sasa hivi?
Wa mwisho.
Mwaka wa mwisho. Kozi gani tunaua?
Information Technology.
Ah, noma sana. Naomba information hapo.
Kiasi kwa kweli.
Mbona kiasi wakati mtu unaenda kumaliza sasa hivi hapa?
Tunamaliza, unajua sasa hivi elimu elimu sasa hivi mama nimeshamwambia hadi bi mkubwa, namwambia bi mkubwa, acha tusome tukimaliza. Kama tunaweza tukajiajiri wenyewe kupitia tulichokisomea sawa. Ila tukisema tusubiri tuajiriwe na serikali kwa tulichokisomea, tunaweza tukasugua benchi sana. Hivi kweli mtu amepelekwa kusoma IT South Africa, waniajiri mimi wamwache yeye kweli?
Kwamba wewe hujiamini kwamba yule ambaye kaenda South Africa.
Nitawadanganya, sijiamini kweli kwenye IT yangu wewe.
Kwa hujiamini ndugu yangu?
Wewe sijiamini.
Bana. Sio hivyo, inabidi ujiamini kwa kila kitu ambacho unakifanya.
Mimi najiamini kwenye sanaa yangu.
Kwenye sanaa. Lakini kwenye shule
Tunasoma kule tuwaoneshe wazazi kwamba tumefika mlipokuwa mnapataka.
Kwamba na wewe ni wale ambao wanaamini kwamba kusoma sio kupata kazi.
Yeah, hivyo. Mbona mimi sasa hivi alhamdulillah sanaa inanilipa, chuo hakinilipi. Na ninasoma chuo. Ndio hivyo.
Ko.
Kuna watu ndo kama hivyo, sio nakwambia kabisa kuna mtu ameisha darasa la 7 lakini anamwajiri aliyemaliza chuo.
Ah, noma. Hatari sana. Kwa hiyo unaambia nini ambao sasa hivi wanakomana kusoma, hawafanyi mambo mengine kama ambao unafanya sasa hivi?
Wakomae, tunawapa moyo kwa kusema kila mtu na bahati yake. Kila mtu na bahati yake.
Kwa kila mtu akomae kivyake vyake.
Kila mmoja apige msuli kivyake, akimaliza tutajuana. Kama kuna mjomba wako alikwambia atakuvuta kwenye kaishu kake, tusubirie hizo simu atakazo kukatia hapo mbele.
Au tusubirie connection. Hivi kwa mfano unasema unasubiria connection, unasema oh, mimi naenda kusoma Oh, kuna babangu mdogo, oh, sijui kuna rafiki yake mama ameniambia atanipa. Haya, wewe mwenye connection ya kafa utafanyeje? Yaani unasema unasoma kwa ajili ya connection. Mimi nakushauri wewe ambaye sasa hivi unatazama University Podcast kwamba kama una ndoto ya kuwa mkubwa, usitegemee kutoka kwa mtu ndo akusupport. Cha kwanza, pambana wewe kama wewe, tafuta njia kwa ajili ya kufikia malengo ambayo unataka kufika, lakini pia muombe Mungu kwa kila kitu, na Mungu ndo kila kitu, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kufika ambako tunataka. Yeye ndo ambaye anatupa pumzi kwa sasa, yeye ndo ambaye anatupa nguvu na kutufanya tuzidi kuwaza kwamba tunaweza tukatoboa kesho na tukafanikiwa kesho. So tusali sana na tumuombe Mungu, lakini pia tukomae, kwa sababu Mungu hawezi kumsaidia mtu ambaye pia haoneshi jitihada. Onyesha jitihada, pambana. Kama Kidege sasa hivi hapa ameanza, lakini sasa hivi ni mtu ambaye watu wengi wanamtazama. Kuna watu wengi wana enjoy kupitia yeye. Tuendelee kukomaa na tuendelee kumshukuru Mungu kwa kila pumzi ambayo tunaivuta. Sawa, Kidege, mimi nataka kujua kwamba una mahusiano sasa hivi.
Sasa hivi nina mahusiano.
Wanawake wangapi?
Mmoja.
Unaye mmoja?
Ne mmoja. Sasa sisi si wale waaminifu.
Mbona umesema waaminifu afu umeanza kujicheka mwenyewe kwa?
Sasa nacheka tu nafurahi, ila sisi ni wale waaminifu. Sisi ni wale asilimia chache tuliobakia. Sio wale tuliopotea. Sisi ni wale asilimia chache waaminifu tuliobakia.
Kwamba na wewe ni yule wa mwanamke mmoja, yani unahudumia, lakini unahudumia ama ndo wale kwamba ile utajua mwenyewe?
Nahudumia.
Kitu gani ushaye kumpa mpenzi wako kikubwa ambacho hadi sasa hivi nataka kukijua? Na anaona kama anadanganya utatuambia kwenye comment section.
Upendo ndo kitu kikubwa ambacho nimewahi kumpa hicho.
Zawadi.
Zawadi. Zawadi.
Au toe.
Zawadi nilikuwa nimeshaiandaa, nataka nimnunulie gari 2060 hivi.
2060 hadi sasa hivi baba utafika huko.
Tunafika.
2060.
Mario ashasema tunadunda mpaka. Sasa sisi
Mario mwenyewe akasema 2030.
mimi nimeongeza pale.
60. Baba kwa ushakuwa faza.
Namchukua.
Maana umekuwa faza kitambi kipo huko yani.
Wangu. Mimi nipo kwenye mahusiano, nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano. Hivi ni kitu gani ambacho cha hatari ushawahi kufanya katika mahusiano? Hadi leo ukikumbuka unasema nilikuwa mjinga kufanya kile kitu. Yaani kitu cha hatari kweli, yani hicho kitu yani kingetokea kingekuwa kweli ungeishia pabaya sana.
Sijagi kufanya kitu kikubwa sana ambacho sijui kiniletea hatari sijui wapi. Ila tu kuna demu aliniachaga mbele za watu. Alafu mimi nilikuwa kuna hela zangu kama 2700 hivi nilikuwa yani ndo vizawadi zawadi nampelekea labda kapipi nini hivyo, ikafika kama 2700 ndo mapenzi yalikuwa yameanza anza.
Kumpelekea.
Tulienda na jopo la watu kudai ile hela.
2700.
Alafu demu tumefika kwa wana hela, kwa alichukua hela ya dada yake ya mchezo 10,000. Nileteeni change, washikaji zangu wakaondoka nayo ile hela mazima.
Du. Ko
Yaani mimi ni hicho kwa sababu mimi kwenye mapenzi nilikuwa nikiachwa, nilikuwa nakaa tu peke yangu.
unalia mwenyewe.
Si kwa ni mtu eti kwamba nitaleta ugomvi si nini, hamna.
Kwamba ushakulia kwenye mapenzi, yani machozi.
Nishalia, yani sikudanganye, nishaliaga.
Na kitu gani ambacho kilikufanya ulie, yani sababu gani ambayo ilikufanya ulie katika mahusiano?
Si unajua kabisa mtu unampenda afu analeta manjegeka. Kwa mfano yule kuna demu nilikuwa nampenda kichizi. Siku moja nipo hivi na mwanangu, nikachukua simu yangu. Sasa nafanya hivi akaona picha ya yule manzi. Akaniambia, "Oya, na wewe huyu ni mtu wako?" Nikashtuka nikamwambia, "Ah, ndugu yangu." Akasema, "Ah." Nikataka nishangae, kwa huyu demu anatoka na kila rafiki yangu. Ai. Kwa hiyo ina maana kwamba yule demu alikuwa anatoka na kila rafiki wa mshikaji wangu.
Da no.
Kweli nikata kichizi. Alafu nikaja nikamuuliza akakubali.
Akasema yeye yule ni mwana, yule ni bwana wangu. Asema kuna watu wana ujasiri nyinyi. Kwa afu alikuwa anajua kabisa yule ni mwanae sana yani.
Alikuwa anajua naye mwanangu kabisa, alikuwa anajua.
Anoma. Hatari sana. Ila nyinyi kuna watu wanachiti vibaya sana. Hivi huo moyo unaotoa wapi? Yaani Mimi la mwanangu ni KIDEGE, wewe ni demu wangu, alafu unaenda tena unaenda kwa KIDEGE. Kwamba wewe unataka utugee utamu wote au tujue kama wewe ni mtamu au nini? Eh bwana, hebu zingatieni hivyo vitu. Ama KIDEGE unasemaje?
Wazingatie kwa kweli. Ndio hivyo, lakini tunajua tu kabisa kwamba daktari mkubwa waga ni muda. Muda ukifika unasahau kila kitu kinanyoka. Hivi maisha mengine yanaendelea.
Sema alizingua sana.
Alizingua kichizi.
Sema pia hongera sana kwa kuvuka hiyo sehemu, kwa sababu na inaonekana ulimpenda sana yule demu.
Alafu mimi kupenda ni desturi yangu.
Kwa hiyo ukipenda umependa kweli.
Mimi kupenda ni desturi yangu. Unajua kwa sababu gani? Mimi mara nyingi sijui kama ni handsome umezidi. Kwa sababu mimi mara nyingi waga nakataliwa nikiambiwa kwamba nina wanawake wengi.
Yaani kuambia kwamba una mwanamke mmoja tu hawaamini.
Yani hamnaga naye amini. Kwa hiyo inakutaga hadi kipindi niko single nasema natafuta mmoja nitulie naye. Nakosa kwa sababu kila unayemfuata anakuambia wewe una wanawake wengi. Hata kwa mfano kama wa sasa hivi niliye naye. Tunapendana lakini waga kuna engo anajua kabisa asipokuwa na mimi karibu.
Amini kama hayupo amekwisha.
Yani anajua kabisa kwamba huyu mwamba si najua kabisa wako wengi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nakataliwa sana, ndio maana waga nikipata nafasi ya kuwa na mtu waga nahakikisha na ganda kama ruba na ng'ang'ana che nang'ang'ania kwa sababu najua yeye ndo ameamua kuwa na mimi, kwa nakaga na huyo huyo.
Hapo hapo. Sasa hivi unafikiri ni kati ya mwanamke na mwanaume ni nani ambaye anamchezea mwenzake?
Bado tunarudi kule kule, wanachezeana. Tunachezeana sasa hivi wote tu. Sio kama hivyo, sisi tunataka watu wa vijana tunatafuta mishangazi, wenyewe wanatafuta wa baba.
Kwa mnachezeana.
Umo umo tu, asilimia ni zile zile.
No, sana. Kwa hiyo hapo ni mwanamke na mwanaume wote wanachezeana. Sio kama kuna mtu ambaye anamchezea mwenzake.
Sasa hivi tunachezeana wote. Sasa hivi tunadanganyana. Sasa hivi mwanamke anakuja kwa lengo, yaani sasa hivi mwanamke akija anakuja kwa target.
Kwamba naenda kwa KIDEGE nipate 200,000.
Anakuja kwa target kama sniper anataka kushoot. Hata na sisi tukisema tunawafuata hao, tunawafuata kwa target.
Wewe unafuata nini brother? Wewe ukienda na unafuata pesa, unafuata nini? Kumchezea.
Hamna, mi simekwambia nimetulia kwa sehemu moja.
Wewe uchezeaje watu?
Mimi sio wawe, mimi ni miongoni mwa wale waaminifu.
Da, noma sana. Hivi ni kwa sasa hivi mimi najua pia ni mwigizaji.
Yeah.
Hivi ni husika gani ambao huwezi kucheza katika tamthilia ama sini yoyote ambayo utapewa?
Siwezi kucheza labda sini au vipengele vitakavyovunja sheria ya BASATA, vitakavyovunja maadili yangu mimi mwenyewe, kama vile sijui nivae uhusika wa kike. Sidhani kama kwanza, sidhani kama nishagi kufikiria hicho kitu.
Kuvaa husika wa kike.
Yani kwamba sijui nivae nini, nibadilishe sauti. Sidhani kama nishafikiria. Sidhani.
Kwa mambo ya kuvunja sheria huwezi. Mambo ya husika wa kike uongo tu.
Inatakiwa uongo.
Hiyo vitu sio vizuri hivyo. Sa
Sijagi kufikiria, labda tuone mambo yakishakuwa magumu huenda tutaforce.
da, noma sana.
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kukutana nacho kabla hujawa sasa hivi kuwa mtu maarufu na nini? Maana tunajua kuna vitu vingi ambavyo ulikutana navyo kabla hujafika sasa hivi hapo ulipo, mpaka watu wanaanza kutafutwa kufanya kazi. Nataka niambie ni kitu gani ambacho kilishakutana nacho kikakuumiza moyo hadi ukasema bora niendelee kusoma tu, niachane na mambo ya uigizaji, yani niachane na mambo ya comedian.
Kitu ambacho kilisababisha nikakata tamaa, kitu kinachokatisha tamaa yani kwa wengi, sio mimi tu, kwa wengi ni ile una fight muda mrefu afu ufanikiwa wala huoni mafanikio hata dalili ya uioni. Waga tunaitaga ni muda wa Mwenyezi Mungu kukupima huu. Yaani kuna muda unafanya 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 unafanya. Kuna muda ilifikaga mi nilikuwa naishi Kigamboni. Niliibiwa simu, nilikuwa na mwanangu kameramani wangu. Sema tusijeja naye hapa hivi, nilikuwa nipo naye geto hapo kichuo chuo tunaishi naye. Tulipigwa simu dirishani. Ile simu muda huo nimetoka nimeshuti, kuna content kama 40 mule nimeshazishuti. Sijaziposti. Simu ikapigwa, afu kuna idea bado hazijashutiwa, zimeandikwa kwenye notepad. Sijazishuti. Noma sana. Afu Tumeibiwa juma ngapi? Jumatatu. Inafika Jumatatu ijayo nimeibiwa PC.
Ah, noma sana.
Sikuishia hapo, nikapata simu nyingine. Sasa ilikuwa kama Samsung S10 hivi ya. Nimeshoot content na mshikaji, kama content hiyo ilikuwa ni likizo, nataka nirudi home. Kwa sababu home najua kabisa support hakuna kubwa. Nikatoka huko nimeshoot content za kupost ndani ya miezi 2. Nikaibiwa ile simu tena.
Umeibiwa tena wapi? Huko huko.
Stendi ya Magufuli pale. Nimekaribishwa sana mimi. Hivyo vitu kwa hiyo ilikuwa nafikiri, kwa hiyo nilirudi nyumbani. Ratiba yangu yote ya kuposti miezi 2 imeisha.
Alafu una simu pia.
Sina. Kwa hiyo nahisi kabisa sasa mimi hapa nifanye tu issue nyingine. Sasa mimi ninafanya nini huko nyumbani? Kwa hata nilichokifuata nyumbani nikaanza kuona hakuna. Sasa ni bora ningebaki tu kule. Kwa hiyo ilinikata sana kuona naibiwa. Ni kila ninaibiwa content 60 nyingine sijazishoot na nikata sana.
Ah, noma sana. Hivi hadi sasa hivi hapo nataka unitajie list ya watu wakubwa ambao wamekucheki, ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe, wafahamu hapa, ambao wameona bana Kidege anatufaa kufanya naye kazi.
Watu wakubwa.
Hata watano.
Watano. Ndo kama hivyo, kama sasa hivi wa kwanza kama unavyoona sasa hivi nafanya na Shafi. Kama unavyoona nafanya naye tayari, nishafanya naye nyingi na bado naendelea kufanya naye. Wa kwanza aliyewahi kunicheki ni Steve Mweusi. Nani Eddie Master. Ni wengi wa kina nani? Mwenye hajanicheki ni nani? Mwenye hajanicheki ni Ndalo TX labda. Labda ni hao. Wengine wameshanicheki, sema tu vile ratiba unakuta labda bro nataka kuja, kuna issue namaliza tutafanya siku fulani. Nikaribia wote.
Wote ushafanya.
Yeah, nikaribia wote wamenicheki tufanye tupige, na bado wanaendelea kutaka tupige. Sema tu ratiba vile zinapishana basi.
Mambo yanakuwa mengi.
Yeah.
Unataka unitajie list yako ya comedian watano ambao wako vizuri, ambao hadi sasa hivi yani wako ndo bora. Yani watano.
Watano. Watano. Joti.
Wa kwanza Joti.
Steve.
Mweusi.
Ndaro.
Watatu Ndaro.
Azaboi.
Azaboi wa nne.
TX naye anafanya poa.
Watano.
Ila kila mtu anafanya poa, ila sasa wale ambao mimi nilikuwa naona wanafanya poa sana No, akina TX, yes.
Ndo watano akina TX akina nani hao?
Umeona hata mwenyewe amekiwasha, japokuwa kina wapo akina Chadi wamefanya poa sana, ila kuna waliofanya poa ambao mimi naona wamefanya poa sana hao kina TX Dula, Ndaro, Steve, kama hao ndo sasa hivi wanakiwa kina Joti.
Kwa hapo kwenye tano yako bora Leonardo hayupo hapo.
Leonardo. Samona yumo.
Anaona hujamweka hapo.
Yumo, ningekuwa nasoma hivi naweza ningemweka. Yumo.
Go yumo au sita kwa hiyo. Au tunamtoa nani hapo?
Hapo.
Tufikishe watatu.
Alafu hata na mimi sijajiweka.
Sasa umeona ulivyojisaulisha. Kwa hiyo mwenyewe hujiamini, wewe mwenyewe sio bora.
Na mimi sijajiweka, umeona sasa. In short ni kwamba labda tuseme mablaza wanafanya poa sana, hata yaani watu wanaugonga, watu wanafanya noma. Ni noma, wapo wengi sana. Alafu uzuri wao wamefanya poa kwa pamoja.
Wote wanakimbiza.
Yani kwa wakati mmoja unaona kabisa huyu anafanya poa, anafanya poa, anafanya poa. Hawapishani kwamba eti huyu leo huyu kesho. Kila anayeachia unasema huyu poa, huyu poa, huyu poa, huyu poa, huyu poa, huyu poa. Nikaribia wote.
Ah, noma. Sasa hivi pia stand up unafanya pale zile za kwenye nani?
Stand up nafanya, wasema tu ndo ile bado na yani tuseme labda nini? Sio kama show kubwa kuliko Cheka Tu nimeperform pale. Baada ya show kubwa kuliko zimepita tu show mbili ambayo kuna vitu niliomba ruhusa nilikuwa navimalizia, ila mwaka huu show zinazokuja Stay cool.
upo pale. Unakiwasha.
Yeah. Mungu atujalie uhai.
Dano, naomba umalizie pale kwa kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia, unaambia kitu gani na wategemee nini kutoka kwako mwaka huu 2025?
Naambia nawapenda sana kama wanavyonisupport, waendelee kunisupport, wasichoke. Vitu vinavyokuja si haba, huu ni mwaka mwingine tunajitahidi tubadilike, tuoneshe mabadiliko makubwa zaidi ya jana. Kwa hiyo waendelee kutusupport kwa namna moja au nyingine, na ili tuendelee kupata nguvu ya kuendelea kuvifanya, maana bila wao kutusupport unajihisi kukata tamaa. Kwa hiyo tunahitaji support yao ili tuendelee kufanya vikubwa zaidi.
Bana, huyu alikuwa ni Kidege ama Mr. Peter. Watu wengi wanamjua kwa Kidege, lakini
Hilo unajua hilo Peter.
Yaani mimi mbona kama hapa da ikitokea mtu ameniita Pita njiani, yaani nitageuka afu nitageuka na mshangaa mara mbili.
Amejuaje?
Eh, huu vipi? Wa nyumbani. Nimesoma naye. Lakini pia nyumbani wa shuleni alikuwa mtaani akiniita, ambaye nimekutana naye shuleni let's say sekondari, alikuwa akiniita Li mtaani, namshangaa sana.
Ajuaje?
Lakini pia wa mtaani akiniita Pita namshangaa sana. Kwa sababu mimi nilikuwa nina jina la nyumbani na jina la mtaani, alafu nina jina la shule, alafu nina jina la sanaa.
na la shule Ah, no.
Alafu kila jina lina sehemu yake. Yeah. Kwa hiyo huku mtaani Li walikuwa kwa Kiswahili wananiita Le. Kwa tu dogo Le, dogo Le mtaani, lakini nyumbani ni Li. Kwa hiyo unaweza ukatoka hapo ukaenda nyumbani sasa hivi ukagonga hodi, akitoka mdogo wangu wa mwisho ukamuuliza Peter yupo, anijui.
Kuite KIDEGE.
Anijui.
Li.
Wa mwisho ni mdogo. Hiyo ukisema Li ananijua. Ila mdogo wangu labda aliyemaliza form 4 ukimuuliza nimemkuta Peter, ili ajue kama ni mimi lazima na yeye akuulize swali. Li. Kwa sasa wewe kama unijui Li, ukisema ah sio, anataka kwambia hebu ngoja tu, ngoja nimuite kama ni yeye, kwa sababu na mimi ni Peter. Yeah.
Da, noma sana. Hii ilikuwa ni University Podcast. Nataka nikuache na kitu kimoja. Hivi mara paa unaamka, yani huwezi kuamka mpaka mpenzi wako akuposti. Asipokuposti kwamba umeenda. Vipi msiba tutakuwa nao ama hatuna? Niambia katika comment section kwamba mara paa inatokea ukitaka kuamka lazima mpenzi wako akuposti. Vipi msiba tunao ama tutasafirisha kabisa? Hii ni University Podcast, mimi ni Zena Snake, nilikuwa na Maniga KIDEGE. Of course tumepiga story nyingi sana na umepata vitu vingi kutoka kwake. So tukutane next time. Nyuma ya kamera ni Raika, lakini pia bila kumsahau mwanangu kabisa anaitwa Laza Key. Tukutane next time. Bye bye.